Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitapenda kuchangia katika mada ya tajwa katika sehemu kama mbili tatu. Sehemu ya kwanza ni upande wa kina baba. Upande wa kina baba wengi wameacha majukumu yao katika familia. Kwa kuacha majukumu yao imewapelekea wakina mama wengi kuanza kutafuta vipato ili kufulfill majukumu ambayo yametekelezwa na hawa kina baba. Mwisho wa siku baba, mama wote wanatafuta vipato na maadili yanaporomoka. Kwa hiyo tuwaombe wakina baba wabebe majukumu yao katika ngazi ya familia, kila kitu. Lakini sehemu ya pili tunajiuliza sisi ambao wamiliki wa shule zetu za Kiislamu, tunasema tunatoa watoto wenye maadili mema. Mtoto anasoma Islamic school kwa miaka 4, anafundishwa kuswali, kujistiri, lakini tujiulize kwa nini akimaliza tu shule yale maadili yote hana tena. Na hiyo inaweza ikaonekana siku ile ile tu ya graduation. Mtoto anavua hijabu, mtoto haswali tena, yani hata akitoka pale akienda nyumbani baada ya kuathiri familia yake kwa vile alivyojifunza, yani yeye na wale waliokuwa nyumbani wote wanakuwa sawa sawa. Sasa tujiulize tumefeli wapi? Kwamba tunamfundisha tu mtoto, lakini kwa nini hakuna athari? Au tunayoyafundisha hatuyatekelezi, ndio maana athari haipatikani. Kwa hiyo tujitahidi hapo tukutafakari, tuone namna gani tunaweza tukafanya. Lakini pia upande mwingine wazazi, katika sehemu ya tatu, wazazi wanawapeleka watoto wakasome hizi shule za Kiislamu, avae vizuri, lakini mzazi huyo huyo atakapokwenda kumchukua mtoto, labda anarudi naye likizo, ndio wa kwanza kumwambia hebu vua hiyo hijabu yako, pumzika na wewe. Kwa hiyo anamdiscourage katika kile ambacho anakipata shuleni. Kwa hiyo mwisho wa siku unamtengeneza mtoto aweje? Na tujiulize, sisi tunavyovifanya ndivyo ambavyo watoto wetu ndivyo wanavyovifanya. Kwa hiyo kama sisi tunabezi katika masuala yanayomharibu mtoto kimaadili, tusitafute mchawi wa mbali yuko wapi. Wachawi wa kwanza ni sisi wenyewe, hasa hasa wakina mama ambao tunashinda na watoto. Asanteni.
Kwa sababu ya wakati, naomba tuishie hapo kwenye michango. Mambo muhimu ambayo tutaendelea kuyajadili nafikiri baada ya hapa ni haya mambo yaliyowasilishwa, namna gani tunavyoweza kuyaingiza katika vitendo. Mimi nitoe tanbihi mbili kwa wamiliki wa shule. Kwanza, kuna huu mtindo.